This lake.
Circling back to the issue of rains causing destruction, hundreds of residents in Kambi Baraka, Turkana County, spent the night in the cold after flash floods swept away their homes. Now, the affected families are now appealing for urgent support from well-wishers in the form of food, clothing and shelter, while calling on the government to intervene.
Ambayo mvua ambayo ilikuja na upepo ambao ulikuwa wa ajabu na iliweza kubeba nyumba nyingi zaidi katika area hii, hata makanisa yakabebwa. Kwa hivyo tunaomba katika hali ya sasa ambayo tumeipitia sasa, kulingana na vile maisha yalivyo kwa sasa, hata gharama ya maisha imepanda. Gorogoro saa hii imefika shilingi 150 na saa hizi watoto wako mashule, wako manyumbani. Sasa kama wazazi hapa manyumbani tuko na majukumu mengi, na hata saa hizi mtu hata hajajipanga hata atatoa wapi pesa ya kujenga hizi manyumba haya.
Saa hii hata ukienda kwa jirani unakosa mahali pa kulala, kwa sababu ukisema uende kwa jirani unapata tena nyumba imeanguka huko. So tumekosa mahali pa kukimbilia. So watoto wanaumia, na huu ni msimu wa mvua, mvua inaendelea kunyesha. So tumekosa hata shelter ambayo tunaweza jikinga. So tunaomba Mungu aingilie serikali na county na both national government, so iweze kutusaidia.
Miti zimeanguka, hii ya kienyeji zimeanguka eneo hili, kila mahali, kila mahali manyumba imeharibika, yani hatuna amani za karibu manyumba Kambi Baraka mamia na kitu. Tunaomba serikali ya kaunti itusaidie pamoja na national government pamoja na wafadhili wengine watusaidie kwa hii janga, janga la njaa, janga la dawa.
Well, you're watching Weekend at 1. Thank you for staying with us this far. We pay some bills. We'll be back with bills. We'll be back with more news.